Mashosti zangu, mashabiki, kitu kingine nataka niwaambie mashabiki zangu. Kuna kaka mmoja amenipigia simu, kaniambia mama Lao, kuna kitu nataka nikuulize na wewe sababu ni mzazi. Mimi nina baba yangu, tumezaliwa tuko wawili, nimeoa mke wangu. Kwa sasa baba yangu nimemfuma na mke wangu. Mama Lao, mimi nifanye nini? Ndugu zangu, baadhi ya wazee, baadhi ya baba watu wazima, baadhi ya vijana, kuweni kwanza na aibu. Mwanaume mzima unatembea na mke wa mtoto wako, mkwe wako. Mkwe wako si mtoto wako. Ndugu zenu, acheni zingine laana. Ndiye maana mnapunguza riski duniani. Ndiye maana jua limekuwa likali, sehemu zingine baridi imezidi, madhambi yamezidi. Unalala na mke wa mtoto wako wakati mke wa mtoto wako ni mkwe. Ndugu zangu, ulifunguaje macho? Kijana huyu ananiuliza, ananiambia mama Lao, nifanye nini? Baba yangu natamani hata nimpige, sijui upanga, sijui nifanye. Nimekosa, yani nguvu zimenikatika. Sikia nikwambie mwana baba na wengine wasikilie kwa kijana. Malipo ni hapa akhera hesabu. Huyo ni mzazi, atabaki kuwa mzazi hata mbele ya Allah. Kila mtu ana dhambi zake. Kwa kweli hilo ni kosa kubwa sana. But ushauri wangu ni huu hata kwingine tena. Samee. Msamee babako ila muweke mbali na mke wako kama ungali unampenda. Endeni kitu kingine, usimdhuru babako. Muache, malipo ni hapa akhera hesabu. Usijichukulii hukumu kwenye mikono yako. Muachie Allah. Allah ndiye ana hukumu. Kweli ni uchungu yasikie kwa mwenzio, lakini hakuna choice. Mwenyezi Mungu alisema tuwe na subra. Na wale ambao watakuwa na subra, Mwenyezi Mungu atawalipa mema. Tegemea kwa Allah, fanya subra, chukua mke wako kama unampenda.